Halmashauri zimewezesha kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hapa mkoa wa Mbeya mmetoa bilioni 2.6 kutekeleza asilimia 10 ambayo ipo kisheria. Lakini katika makundi hayo wanawake kuna vikundi zaidi ya 130, kina mama oye! Lakini vijana vikundi 90, vijana oye! Mama Samia oye! Asilimia 4 oye! Lakini sambamba na hilo, watu wenye ulemavu kuna vikundi 21. Hongereni sana wana Mbeya, hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini ndugu zangu, kama ambavyo mnafahamu, serikali ya awamu ya sita imeendelea kufanya kazi kubwa katika makundi mbalimbali, na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kupitia kongamano hili. Tumeona katika historia ya taifa letu mwaka ambao fedha nyingi zimetolewa katika mikopo ya elimu ya juu hapa nchini ni mwaka ambao Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, zimeweza kutolewa bilioni 570 kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Naomba tuipongeze serikali kwa kazi kubwa. Lakini sambamba na hilo, bado Mheshimiwa Rais ameendelea kuupiga mwingi katika Royal Tour. Tumeona namna utalii ulivyofunguka katika taifa letu, mpaka wachezaji wa kimataifa wameingia Tanzania kuhakikisha wanakuja kusapoti utalii. Na Mheshimiwa Rais katika hili aliingia mwenyewe mbele kwa kuigiza katika The Royal Tour movie, na hatimaye ameweza kufungua sekta ya utalii. Na kufunguka kwa utalii maana yake ni kufunguka kwa uchumi wa taifa letu. Wenye mahoteli watapata fedha, wahudumu wa hoteli watapata fedha, vijana watapata ajira, lakini taifa letu litapiga hatua kubwa ya kiuchumi kwa kupata kodi kutoka kwa watalii mbalimbali. Vijana hoye! Mbeya hoye! Mheshimiwa Samia hoye!